Brayo, ni aje?
Poa poa Leko.
Ni aje, habari za Busia mtu wangu?
Ah, salama tunashukuru.
Uko maeneo gani? Funyula?
Hapana, niko huku Busia Magoro, hii njia ya kukuja Aboloi Teso.
Ah, safi sana ndugu yangu. Mpenzi wako yuko Nairobi anaitwa nani?
Aliyekuwa mpenzi wangu alienda Nairobi baada ya kumaliza shule. Ilikuwa last year 2025.
Okay.
Na kabla hajaenda
Ndio.
pia mimi nilikuwa kazi
Ehe.
na I used to communicate with him daily.
Okay, with her.
Yeah,
Yes.
nilikuwa tunaongea na yeye kila wakati, tunajuliana hali, hata yeye ananipigia, mi nampigia. Nikija nyumbani kutoka kazi tunatembeleana,
Okay.
tunapiga story, tunakunywa pamoja, kula pamoja hivyo.
So akirudi Busia mnatembeleana?
Mimi nikirudi Busia tunatembeleana, yeye akikuja tunatembeleana hivyo.
Ah, so we uko Busia sahii kikazi ama vipi?
Mimi niko Busia saa hizi kikazi Busia,
Kikazi.
na yeye yuko Nairobi.
Mulikutania Nairobi au Busia?
Busia ndio nyumbani.
Mulikutania Busia.
Ndio, ndio.
We haujawahi kuja Nairobi?
Ah, mimi sijawahi kuwa Nairobi, bali nilikuwa pale Vihiga ndio nikapigwa transfer nikakuja huku Busia.
So hujawahi kukanyaga Nairobi?
Sijawahi kukanyaga Nairobi.
Na mpenzi wako unaweza kujua yuko wapi kabisa, mtaa wake Nairobi?
Ndio, bali alinieleza kwamba mtaa yake ni pale Mlolongo penye anafanyia kazi.
Ah, Mlolongo.
Yeah.
Yuko Machakos County, yuko Machakos County. Watu wa Mlolongo, msikuwe mnadanganya watu wa ushago kwamba Mlolongo ni Nairobi. That is Machakos County. Sawa sawa.
Yeah.
Akwambie tu niko Machakos. Sawa.
Oh.
Hata watu wa Syokimau wasijidai ati Syokimau ni Nairobi. Ah, ah. Muko Machakos County. Muko tu kwa
Kweli.
Mlolongo ni hatari sana ndugu yangu. Mlolongo ni hatari sana.
Ni hatari. Sasa unajua Aleko, kuanzia
Goja, goja, wacha haraka Brayo. Alikuja lini Mlolongo?
alikuja mwezi wa 11.
Last year.
Ya mwezi wa 11 last year.
So mara ya mwisho kumuona?
Mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni hiyo tarehe 3 mwezi wa 11 ndio tulikutana.
Oh, mlikutania wapi mara ya mwisho? Nyumbani ama kwa barabara?
Tulikutania pale nyumbani.
Nyumbani. Kubla hazra kama
Ilifanyika,
apparatus
ilitumika kwa mpigo.
Apparatus ilitumika.
Ndio.
Ilikuwa ni ile ya kwaheri ya bye bye.
Yeah.
Shikilia simu yako nimtafute mpenzi wako.
Sawa.
Nimtafute mpenzi wako. Umesema anaitwa nani?
Rael.
Anaitwa?
Rael Wekesa.
Rael Wekesa.
Yeah.
Raeli Wekesa. Sijawahi kusikia maisha yangu yote mtoto wa kike anaitwa Raeli eti anafanya mazigizaa mazigizaa. Watoto wa kike wote wanaoitwa Raeli huwa ni watoto wametulia, ni watoto wenye heshima. Raeli ni jina linaheshimika sana. Sijawahi kusikia ati Raeli ati ana cheat, ati anamchezea mzee wake. Ah, ah. Ikiwa inafanyika basi itakuwa ni mara ya kwanza. Mimi sijawahi kusikia jina kama Raeli likisingiziwa kwa mambo kama haya. Wacha nimtafute Raeli. Rael,
Hello.
mambo?
Poa.
Habari za leo mam?
Nzuri sana.
Vipi, uko wapi mam?
Niko huku kwa kazi.
Uko kazini?
Eh.
Mwakideu hapa eh?
Ha?
Ni Alex Mwakideu kutoka Radio 47.
Eh.
Habari za kazi?
Kazi iko poa.
Umesalimiwa sana na ndugu yako kutoka maeneo ya Busia.
Eh, nani huyo?
Busia County. Kwani hauna unatoka Busia wewe?
Eh.
Oh, unatoka Busia eh?
Mm.
Ah, very good. Umesalimiwa sana. Familia yako iko Busia eh?
Eh.
Mi nimetumiwa tu SMS nikaambiwa msalimie sana Rael, umpigie simu, yuko Nairobi kikazi, na umwambie tunampenda na tunamtakia afya njema na apige kazi vizuri.
Okay, asante.
So your family is in Busia. Pia watoto, bwana, kila mtu yuko huko?
Eh.
O, wako huko eh?
But sina watoto.
Oh, hauna watoto, una bwana tu.
Hata si bwana.
Oh, nani boyfriend?
Eh.
Oh, anaitwa nani eh?
Si lazima umjue.
Oh, Raeli. Anataka umsalimie tu pia yeye hewani asikie raha mam.
Ah, saizi niko busy, ndamsalimia baadaye.
Na hata saizi anakusikia katika laini ya simu jamani, anasema Raeli anataka tu asikie ukimtaja asikie raha. Raeli. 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 Saizi niko busy, tutaongea baadaye na si lazima umjue. Nakuambia mlolongo hatari.